Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu, usipitwe na fursa hii nzito ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Kuna fursa nzito sana ambayo fursa hii inapatikana ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Na kwa hakika fursa hii sio fursa ya kawaida, ni fursa ya kipekee. Watu wengi hawajui nini maana ya fursa inayopatikana katika zama za Dhulhijja au katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Watu wengi hawayajui ubora wake na umahiri wake haya masiku. Sasa leo mimi nataka nikufundishe umahiri na ubora wake ili na wewe upate kuyatumia masiku haya yaweze kukufaa katika maisha yako. Fursa hii huwa haiji kila mwezi, bali fursa hii inakuja katika mwezi huu tu wa Dhulhijja. Baada ya hapo mpaka tuzungukwe na mwaka tena tuje tupate mwezi mwingine wa Dhulhijja. Sasa usiichezee fursa hii ukaiacha, wallahi utakuja kuijutia, na pengine uko baadaye ukaja ukasikia taarifa za fursa hii alafu tayari imekwisha kupita, utajuta sana. Katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 haya ambayo ndiyo tuko nayo kwa sasa, wallahi ni masiku bora sana, hayajapatapo kutokea. Sasa twende katika mafunzo ya kuitumia fursa ya Dhulhijja katika masiku haya 10. Tunasema kwamba man qala fil ashri awail, atakayesema katika haya masiku 10, yoyote yule ambaye atakayesema ukasema haya maneno, yapi haya? Sikiliza kwa umakini. Lakini haya hayasemi sehemu yoyote au katika masiku mengine, ubora wake mkubwa, ili upate kwa viwango vizuri, uyaseme maneno haya katika siku 10. Siku 10 zipi? Akasema min dhilhijjati 70 marra. Maneno haya ukayasema katika kipindi cha Dhulhijja, lakini ukayasema mara 70. Haya maneno yasemwe mara 70. Sikiliza, ulamaa wanasema ni maneno gani, kabla ya kutoa maelekezo muhimu. Maneno haya mwenye kuyasema mara 70, yapi hayo? Ni haya tunasema la ilaha illa Allahu al-aliyyul qadir ilayhi al-mubtada wa ilayhi al-masir biyadihi al-faqru wa biyadihi al-ghina wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo tunayokwenda kuyasema. Sasa faida yake ni nini? Kwanza naomba niyarudie tena ili upate kuelewa vizuri. Anasema man qala fil ashri al-awail, yeyote atakayesema katika haya makumi ya mwanzo haya, min dhilhijja 70 marra, atakayesema maneno haya katika kipindi hichi cha Dhulhijja mara 70, basi kuna siri kubwa dhidi ya maneno haya kwa yeyote yule ambaye atakayeyasema. Siri gani hiyo? Nitakwambia ni siri moja ya ajabu kabisa, siri ambayo ipo na siri ambayo itakayojitokeza na siri ambayo itakuletea mafanikio ya hali ya juu sana. Ipi hiyo? Anasema utakayesema la ilaha illa Allah al-aliyyul qadir ilayhi al-mubtada wa ilayhi al-masir biyadihi al-faqru wa biyadihi al-ghina wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi yeyote atakayeyasema maneno haya katika hichi kipindi cha Dhulhijja akayatamka maneno haya, basi fa innahu la yaftaqiru fi amihi hadha abadan, hatoweza kuwa ni muhitaji wa kuombaomba watu ndani ya mwaka mzima. Yani atakuwa ana kipato chenye kujitosheleza. Yani ile masuala ya kumpigia mtu nikopeshe 200,000, 150,000, Bwana Shekhe nisaidie pesa ya unga sina nyumbani. Haya maneno hautokuwa nayo endapo utakithiri kuyasema maneno haya katika zama za Dhulhijja. Sasa kuna utaratibu wake wa kuyasema maneno haya katika hizo hizo zama za Dhulhijja, kunao utaratibu wake. Kinachotakiwa ni nyakati za usiku. Hakikisha kuanzia kwenye mida ya saa 5, saa 6 na kuendelea. Nyakati hizi utaswali rakaa mbili, lakini iwe ni katika kipindi cha Dhulhijja, iwe ni katika kipindi cha Dhulhijja kama hichi tulichokuwa nacho. Ndani ya masiku haya 10 utakachokifanya, utachukua udhu kisha utaswali rakaa mbili. Wakati umemaliza kuswali rakaa mbili, utakaa kikao kile kile ukiwa umeelekea kibla, halafu ndipo utaanza kuyasema maneno haya. Utayasema mara ngapi? Jitahidi sana maneno haya angalau kila siku mpaka unamaliza haya masiku 10 uwe umeyasema mara 21. Kila siku hakikisha unayasoma mara 21. Narudia tena ili upate kuyaelewa vizuri. Yanasema hivi: La ilaha illa Allahu al-aliyyul qadir, la ilaha illa Allahu al-aliyyul qadir, ilayhi al-mubtada wa ilayhi al-masir, biyadihi al-faqru wa biyadihi al-ghina, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno ndiyo haya, yarudie mara nyingi. Basi fa innahu la yaftaqiru au la yaftaqiru fi amihi hadha abada, yeyote ambaye atakayeyasoma maneno haya basi hataweza kuwa tegemezi kwa watu au tegemezi kwa mtu kwa muda wa mwaka mzima. Maana yake mtu huyu atakuwa ni mwenye kujitosheleza ndani ya mwaka mzima. Sasa ni uzuri ulioje kwamba biashara zako zitafunguka, maisha yako yatakuwa barabara, kila unachokifanya kitakwenda vizuri kwa kutamka tu maneno haya katika mwezi wa Dhulhijja. Hii inaonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala ameamua kututunuku na ametupa tunu ambayo ni ya kipekee yake, ili mradi tuweze kuitumia na Allah aweze kututosheleza ndani ya kipindi cha muda mrefu. Sasa wakati mwingine tuwe makini, unaweza ukamwona mtu anafanya shughuli zake ukashindwa kuelewa huyu mtu mbona shughuli vyake ni vidogo vidogo tu, hana shughuli za maana, lakini anakula asubuhi, mchana na jioni, watoto wanasoma na kila kitu kinafanya, analipia umeme na anafanya kila kitu katika maisha yake. Halafu pengine wewe unapambana, unatoka asubuhi, unarudi jasho linakuvuja, umechoka, uko hoi, unalala, kesho asubuhi tena unatoka mapema unaondoka, lakini kipato unachokipata hakijitoshelezi katika maisha yako ya wewe na familia yako. Ila unamkuta mtu ana familia kubwa inahitaji kipato kikubwa, lakini utashangaa hana cha maana anachokifanya kikubwa, katulia tu, sometimes hafanyi shughuli kubwa sana, lakini wallahi maneno haya tu ya Dhulhijja ukiyatamka, basi Mungu anakufungulia, utajikuta unaishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe utashangaa, hivi naingizaje maisha, naingizaje pesa, mazingira yanakwendaje? Haya ndio maisha na huu ndio mpango katika mfumo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mfumo wa Allah jalla fi'ala na mtume wake Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu. Ndugu zangu, hebu fanyeni jitihada muhakikishe mnayatamka maneno haya ndani ya kipindi hichi. Haya maneno ni fursa ya mwaka mzima katika maisha yako. Maneno haya ni fursa ya mwaka mzima katika maisha yako. Sasa je, ni uzuri ulioje kwa mtu ambaye mpaka sasa bado haujachelewa. Taarifa hii unaipata katika kipindi ambacho ndio tupo katika Dhulhijja yenyewe. Ni uzuri ulioje kumkuta mtu anafanyia kazi haya maneno. Wallahi naamini hautoweza kunisahau, utanikumbuka kwa chema ambacho leo nimekupatia. Alhamdulillah. Sasa basi, mwisho kabisa naomba nikuombe Wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu, sisi tuna uhaba wa vifaa vya kurekodia. Tunatafuta tupate laptop, tunatafuta tupate aidha simu ya kurekodia, tunatamani tupate vitu kama kamera, ndio vitu muhimu zaidi. Inshallah katika kipindi hichi basi, kama unaweza kuvisadak kwa ajili ya Allah, basi fanya hiyo mchakato, na sisi tutakufanzia dua sana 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 sana. Lakini vile vile hichi ni kipindi cha kutoa. Tunakushaurini sana, wenye kutoa mchele toeni, wenye kutoa sukari toeni, wenye kutoa pesa kwa ajili ya Allah toeni, ili mjikurubishe kwa Mola wenu na muweze kufungukiwa mipango yenu. Na wenye kuchinja kwa ajili ya Allah, kipindi kama hichi watu wanachinja ng'ombe, watu wanachinja mbuzi, wanachinja makondoo. Kwa nini? Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hichi ni kipindi cha Dhulhijja, tunaendea katika Idul Adha. Tuchinje kwa sababu ni idi ya kuchinja. Tufanye makubwa katika masuala kama hayo, ili Mwenyezi Mungu aende akatufungulie mipango ya maisha yetu insha Allah. Kufikia hapo niseme usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza mambo kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.